Yogo na yule mshikaji mwingine aliandika The Logic kama sikosei, eh? Logic. Hii hapa ni nani amehusika kwenye kuandika?
Nandi, hebu zungumza verse yako. Verse yako unaandika
Aha, kuandika verse yake au mimi kwa sababu nishaongea.
Verse ya Alikiba kwa sababu ya Nandy ni Billnass obviously.
Verse. Yes.
Ya Alikiba.
Ah, bwana.
Eh.
Kumbe nigga ndo kiandika. Jamaa mwenyewe ulikuwa hujui. Mimi mwenyewe surprise.
Eh.
Alright, mimi hapa unajua mimi sasa hivi nilisemaga hata wakati ule wakati tunafanya album. Unajua mimi nimetengeneza timu yangu ya recording yani.
Ehe.
Na cabinet ya recording session zangu.
Ehe.
Nakuwa na watu wangu pale, lakini mara nyingi namtumiaga pastor. Mimi mwenyewe pia nikiwemo nikidirect jinsi ya melodies na uandishi vile vile na kucorrect, yani nakuwa pale nikipolish vitu. Vile vile niko na wasanii wangu kwa pamoja tunashirikiana kutengeneza muziki. Lakini hii nimeshiriki asilimia 80 katika verse ya kuiandika.
Kwenye kuiandika.
Yeah.
Nandy alivyokufuata akakwambia okay, tuifanye hii hapa. Najua hizi ni njia zako. What was the feeling like? Kwamba hii napenda ama ilikuwaje?
Kuna kitu hujui. Mimi na Nandy ni watu, sisemi kusema kwamba ni mtu wake wa karibu sana kwa sababu hatuonani sana, ila tuna vibe sana tunapoonana kwa muda mchache.
Ehe.
Lakini tunazungumza kwenye simu sometimes, tuna share ideas.
Okay.
So she's my young sister na nilimcheki mimi mwenyewe nikampigia simu nikamwambia bwana, mimi nawe tunachanana ukweli.
Eh.
Akaniambia ndio, niambie unasemaje?
Ehe.
Na mambo mako nimeisikia, lakini nilikuwa nasubiria verse ya pili itoke.
Ya pili.
Umeona bana? Nikamwambia nilikuwa nasubiria verse yako ya pili itoke, lakini ngoma nimeisikia nzuri. Sasa ilipotoka verse ya pili ameua.
Ehe.
Ameua, lakini ya kwanza kama ilifunika ya pili.
Okay.
Umeona? Nilikwambia hivyo sio?
Yeah.
Yeah, kama ya kwanza kama mbona imefunika ya pili hivi. Ya, lakini sijaelewa ni kwa sababu labda alianza kuintroduce mapema watu ikawa yani wakalewa na ile ya kwanza.
Wakaipenda.
Pengine ya pili na unyama zaidi. Lakini nikampa idea nikamwambia mimi unaonaje nikijump kwenye
Okay.
mimi mwenyewe kwa sababu nyimbo niliipenda sana.
Nice.
Umeona? Baada ya hapo ananiambia basi fresh wewe tu. Basi kwa sababu pale studio ofisini kwetu yeye kama kwake tu.
Yeah.
Anakuja muda wote. Anaingia pale tumefanya kazi pale pale tumemaliza. Ikaisha ndo kama unavyoona.
Nice. So idea ilianzia kwako.
Yeah.
Aya, twende. I hope Zero, you're ready. Brand new, listening to it and watching it for the first time kupitia XXL ya Clouds FM. Da Remix, Nandy na Alikiba. Let's go.
Hey!
Niye salama ni mzima, sina tasemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si bado ni mchina, halina
Mbona huku sina wademu jamani?